Kwa majina naitwa Madam Kibibi Lukindo, katibu wa chama cha walimu wilaya ya Geita. Kwanza niseme tu kwamba leo nina furaha kubwa sana. Wanaweza, ndio maana leo tumemleta mwezeshaji kufundisha elimu ya ujasiriamali kwa sababu kuna muda ule ambao yuko nyumbani. Kwa mfano, unakuta mwalimu anatoka kazini saa 9:30 au saa 10, akifika kule anaweza akafanya mambo mengine ya kijasiriamali. Kwa mfano, katika ufugaji wa kuku, mimi mwenyewe nafuga kuku, kilimo, unajishughulisha, muda unatosha sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya walimu waweze kupata kuongeza vipato ili kuondokana na mikopo umiza.
Neno lako ni nini kuhusiana na masuala ya mikopo umiza ambayo imeonekana kwamba kundi la walimu ndio wamekuwa waathirika wakubwa?
Amna, ni kundi la walimu linaonekana ni waathirika wakubwa kwa sababu walimu tuko wengi. Ni kweli, lakini ni changamoto kubwa sana. Walimu wengi wamekuwa wakiingiza katika mikopo umiza, lakini kutokana kwamba tu walimu, kwanza walimu wanataka kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Unajua katika utumishi kuna kada mbalimbali. Sisi tunatofautiana vipato kutokana na jinsi umri wako kazini na nafasi ambayo unafanyia kazi. Sasa mtu unakuta anaona mwalimu mwenzake, mtumishi mwenzie ambaye sio mwalimu, labda anamiliki kitu fulani naye anaenda anatamani kufanyia hicho kitu ambacho mtu anakifanya. Hii inapelekea mtu kwenda kukopa mkopo, ilhali unakuta kipato chake na marejesho ambayo anataka kuyafanya haviendani. Kwa hiyo tunafundisha walimu kuhusu ujasiriamali ili kuondokana na masuala ya mikopo umiza. Kwa sababu akishapata elimu ya ujasiriamali maana yake ataweza kujikimu. Kimsingi walimu pia wanatakiwa waelimishwe kuhusu kwamba watumie kipato ambacho wanakipata. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, ameongeza mishahara, amepandisha madaraja. Kiukweli mama amefanya mambo mengi sana hasa kwa sisi watumishi walimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Deodata Patrick Anatori, mwenyekiti wa kitengo cha walimu wanawake wilaya ya Geita. Kwa kweli nashukuru kwa kikao hiki na napenda niwasii au niwakumbushe walimu wenzangu kutimiza wajibu, lakini kusimama katika kanuni, sheria na taratibu za kazi zetu. Lakini pia napenda kusema jambo kwa walimu wenzangu kuhusu maisha nje ya ajira. Tutimize wajibu, lakini tuangalie nje ya utumishi ule muda tunaokuwa nao tunautumia kufanya nini? Tuutumie kujiongezea kipato katika maisha yetu. Tuwe na shughuli mbalimbali za ujasiriamali za kujiongeza kipato na kuinua uchumi wa familia.
Kwanza, walimu wanawake tumeachwa nyuma katika masuala mazima ya ujasiriamali. Walimu kule makazini hatujishughulishi na biashara ndogo ndogo, tumekuwa tukitegemea mshahara. Ndio maana basi unakuta wengi tukiangukia katika mikopo umiza.
Najisikia vizuri. Nimefurahi kupata mafunzo haya kwa sababu kupitia mafunzo haya tumepata vitu vingi, tumejifunza mambo mengi na ambayo yatatusaidia sana kama sisi wakina mama kwenye vituo vyetu vya kazi.
Hii mitungi ambayo tunaiona tutaanza kuwagawia majiko kina mama. Kina mama tutawagawia majiko haya, na hii ni kazi ambayo ni mwendelezo katika kazi ambazo zilikushafanyika kipindi kifupi kilichopita. Tunagawa majiko haya kwa kina mama kulingana na jiografia na mazingira yetu ya kazi. Kuna baadhi ya kina mama wanakuwa wanatokea maeneo ya kazi yakiwa ni mbali, lakini jiko hili atakapokuwa nalo mama akiwa katika maeneo kazi shuleni yataweza kumsaidia kwa ajili ya kupata huduma wakati wa kazi.